Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wote kwa jina la Yesu. Naomba tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 5. Tutasoma mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7. Biblia inasema, ikawa makutano walipomsonga wakilisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, akamwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakivijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Asubuhi ya leo nataka nizungumze somo linaloitwa jana imepita. Hivyo tu, jana imepita. Yesterday is gone. Jana imepita. Yesterday is gone. Bwana Yesu asifiwe. Habari hii ilikuwa inagusa watu ambao wamekutana na uzoefu mgumu wa jana yake. Wamekutana na changamoto kubwa ya jana yake. Wana maumivu na wanafikiria madhara ya hicho walichokutana nacho jana yake. Jana yake ilikuwa jana mbaya, ilikuwa jana ngumu, ilikuwa jana yenye matatizo, yenye usumbufu, jana iliyoharibu matumaini ya maisha yao ya siku hiyo, kwamba wangekula nini siku hiyo, jana imeshaharibu. Kwamba wangesapoti familia zao kwa namna gani siku hiyo, jana imeharibu. Kwamba wangefanya biashara zao katika namna ipi siku hiyo, jana imeshaharibu picha ya biashara zao za siku hizo. Kazi yao yote imekutana na siku mbaya ya jana. Jana ikawa imewachanganya. Wameketi hawana mwelekeo kwa sababu ya tatizo la jana. Siku zote wakienda kazini wanarudi na matokeo ya kazi, wanarudi na samaki kutoka kazini kwao, wanapeleka samaki sokoni, wanarudi na pesa, wanapeleka samaki nyumbani, familia inakula. Sasa jana wameenda kazini, lakini walipoenda kazini jana hawakupata chochote, hawakupata samaki hata mmoja jana. Jana shetani amewazibia milango kabisa, amefanya jambo ambalo hawajawahi kuliona tangu wameanza kazi. Kwa sababu unajua hakuna mvuvi anavua hata kama hakuna samaki akakosa hata mmoja. Lakini jana wameenda ziwani, wamekosa hata samaki mmoja, hakuna samaki kabisa. Kwa wameketi wanatafakari jana, wameketi wanatafakari leo siku inaendaje, maana imeharibiwa na jana, siku imechafuliwa na jana, matumaini ya leo yameuawa na jana. Jana imekuwa mbaya. Wakati wako katika hali hiyo, wanatafakari jana mbaya, wanalia na jana mbaya, wana maumivu ya jana mbaya, wana mawazo ya jana mbaya, wamekata tamaa kwa sababu ya jana mbaya. Wameketi kando, wameacha mitumbwi yao pembeni, hawajui wanafanyaje. Biblia inasema vyombo viwili vikawa kando ya ziwa Genesareti, lakini wavuvi wametoka. Wavuvi wameweka vyombo kando kwanza, watafakari siku itaendaje, maana jana imeharibu. Jana inawapa mawazo, jana inawasumbua, jana imewatia msongo wa mawazo, jana imewakosesha amani, jana inawatesa, Jana inawasumbua. Wakati watafakari jana, bado wako kwenye eneo lile lile la kazi. Mara ghafla wakapata mgeni eneo lao la kazi. Sina hakika kama walikuwa wanafahamiana. Sina hakika kama kabla ya siku hiyo walishawahi kusikia habari za huyu mtu. Lakini wakatembelewa na mgeni eneo lao la kazi, na kazi zimekwama, haziendi, zimeharibika. Wakapata mgeni. Mgeni huyu naye ana kazi yake. Kazi yake haifanani na kazi yao. Mgeni huyu anazungumza na watu neno la Mungu, na watu wanafurahia kusikia neno la Mungu. Watu wengi wamemzunguka kila upande, wanasikiliza neno la Mungu. Mtu huyu ambaye anasema neno la Mungu akakutana na wavuvi ambao jana imeharibika, na wana maumivu na mawazo ya uharibifu wa jana uliotokea. Akawakuta pale, akasemesha mmoja wapo, naye anaitwa Simon. Yesu yule, kwamba walikuwa wanafahamiana au hawafahamiani sijui, lakini Yesu alimjua Simon na wenzake. Akaenda moja kwa moja kwenye chombo cha Simon, akaingia. Maandiko ukisoma hapo huoni kama aliomba ruhusa kuingia kwenye chombo kile cha Simon. Biblia inasema akaingia kwenye chombo kimojawapo ndicho cha Simon, halafu akamwambia Simon, kisogeze kando kidogo, mbali kidogo pwani. Simoni anawaza jana imeharibika. Anakuta mtu anaingia kwenye chombo chake, halafu anamwambia sogeza pale. Mtu huyu akaanza kuhubiri neno la Mungu akiwa na Simoni kwenye chombo chake. Simoni anamsikiliza huku anamhudumia mtu huyu. Mtu huyu naye anatumia chombo cha Simon. Akahubiri, akahubiri, akahubiri. Baadaye akamwambia Simon, sasa tweka nyavu zako kilindini, kavue samaki. Nalioniona hapo, alikuja huyu mtu amwambie Simon, usiwaze, jana ilikuwa ni siku nyingine na leo ni siku nyingine. Haleluya, haleluya. Jana ilikuliza, leo itakufurahisha. Jana ilikuumiza, leo itakufariji. Jana ilikutesa, leo itakupa furaha na amani. Jana ulifilisika, leo itakutajirisha. Jana uliaibishwa, leo utaheshimiwa. Kuna mtu naongea naye leo katika asubuhi ya leo. Kuna mtu nazungumza na maisha yake leo. Jana yaweza kuwa siku yoyote ya kabla ya leo. Mambo yaliyoharibika jana, mambo yaliyovurugika jana, mateso ya jana, maumivu ya jana, shida za jana, aibu ya jana, magonjwa ya jana na kila aina ya matatizo ya jana. Nina habari njema na ninatangaza kinabii katika asubuhi ya leo kwamba futa jana, maana jana imepita. Yesu anamwambia Petro kwa lugha nyingine, jana imepita. Na kwa kuwa jana imepita, hapo hapo unaposema kwamba jana ulikesha ukivua ukakosa, chukua nyavu zako zipeleke tena hapo hapo. Jana sio leo. Akamwambia Simon, chukua nyavu weka hapo ukavue samaki. Simon anasema hapana, jana nilivua hapa na jana sikupata. Yesu anamwambia jana sio leo, weka tena, maana jana ni nyingine na leo ni nyingine. Ne rudi kazini tena kesho. Ngoja nikwambie, Yesu akitembelea eneo lako la kazi, mambo hayabaki kama yalivyokuwa. Yesu akija eneo lako la biashara, mambo hayabaki kama yalivyokuwa. Yesu anamwambia Petro, tumekuwa wabia, umefanya kazi na mimi kwenye kazi yangu. Walikutana wawili, kila mtu ana kazi yake. Mmoja na kazi ya uvuvi, mwingine na kazi ya kuhubiri. Yule mwenye kazi ya kuhubiri akamwambia mvuvi, njoo tufanye ubia, njoo tufanye kazi pamoja Na mimi hapa kwangu. Tukishamaliza kufanya kazi na mimi hapa kwangu, baadaye tutahamia mimi na wewe kwenye kazi ya kwako. Haleluya. Tukishafanya kazi pamoja hapa kwenye kazi yangu, baada ya hapo tunatoka kwenye kazi yangu tunaelekea kwenye kazi yako na tutafanya pamoja. Petro akakubali bila kujua, akaingia kwenye kazi ya Yesu. Wakatengeneza partnership, wakashughulika pamoja. Baada ya kumaliza upande huu, Yesu akasema tugeukie upande huu. Petro akasema huku hapana, huku kumeshaharibika, huku hakuna sifa. Ja Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Kuna mtu namwambia hebu kafanya kazi ya Mungu, anasema jana nilifanya wakanicheka, siwezi kurudia tena. Jina la Yesu libarikiwe. Kuna mtu anamwambia rudi kwenye biashara yako, anasema jana niliweka mtaji ukazama humo. Ninatangaza leo kwamba jana sio leo. Leo ni nyingine na jana ni nyingine. Walikukataa jana, hiyo imeondoka. Leo watakukubali, maana jana sio leo. Uliaibika jana, leo hutaaibika, maana jana sio leo, katika jina la Yesu. Haleluya. Jina la Kristo Yesu libarikiwe. Walipoenda kwenye uvuvi wa leo, pale pale nyavu zile zile, ziwa lile lile, maji yale yale, tofauti tu wameongeza kufanya ubia na Yesu. Wameshiriki kazi ya Yesu. Sasa Yesu naye ameamua kushiriki kazi yao. Ndio tofauti iliyotokea. Haleluya. Maandiko anasema wakaweka nyavu hapo kwa neno la Yesu, maana Yesu yuko kazini pamoja nao. Walipovuta nyavu, kumbe zinakatika, lakini zinakatika, samaki hawaondoki. Samaki hawapiti kwenye matundu wakarudi ziwani. Samaki wanabaki wamo na nyavu zimekatika, kwa sababu jana sio leo. Ulivyoibiwa jana hutaibiwa tena leo. Hasara za jana hazitajirudia tena leo. Matusi ya jana hayatajirudia tena leo. Maumivu ya jana hayatajirudia tena leo. Na mimi najua kwamba yananisikia, akiwa ni shetani, akiwa ni pepo, akiwa ni mchawi, ukiwa ni mkosi, unanielewa vizuri, hautajirudia tena leo. Ninatamka kukubariki kwa jina la Bwana, na laana atakayezileta zitarudi kwake, kwa sababu leo sio jana. Aliyekushinda jana usimwogope leo. Aliyekukatisha tamaa jana usimwogope leo. Aliyekuchosha jana usimwogope leo. Aliyekukimbiza jana usimkimbie leo. Aliyekuhamisha jana asikuhamishe na leo. Aliyekucheka jana hata kucheka leo. Maana jana sio leo. Jana imepita. Jana imepita. Jana haiendelei leo. Wakavua samaki, nyavu zikakatika. Samaki wanaendelea kuwepo hata kama nyavu zimekatika. Zitakatika nyavu, samaki watashikwa na neno, litawavuta, litawaleta mpaka kwenye mashua. Hawataweza kustahimili, maana jana sio leo. Jana hawakuwepo, leo wapo. Mwambie jirani yako, jana samaki hawakuwepo, leo wapo. Sasa samaki ni nini kwako we unajua. Ila message yangu ni hii: jana hawakuwepo, leo samaki wapo. Jana samaki hawakupatikana, leo watapatikana. Jana biashara haikuwepo, leo ipo. Jana dhambi fulani ilikushinda, jana sio leo. Leo unaishinda kwa jina la Yesu. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Jana udhaifu fulani ulikushinda, leo hautakushinda, maana jana sio leo na leo sio jana. Jina la Yesu libarikiwe. Watu wale wakavuta samaki wengi. Walipomaliza kuvuta samaki, wanaweka kwenye mitumbwi na inataka kuzama, wakaogopa sana, wakashangaa mno. Yesu akawaambia, hamna haja ya kuogopa. Leo nimekuja kuwabadilishia historia. Leo nimekuja kuwapa historia nyingine.
Leo nimekuja kuwafanya watu wengine. Mungu kufanya mtu kuwa mwingine haigharimu siku tatu, haigharimu interview, wala haigharimu mchakato. Jina la Yesu libarikiwe. Ambia jirani yako, kupanda cheo kwa Mungu husubiri interview. Oh, siku ile mazingira yamemfanya Petro na wenzake kuwa waosha nyavu. Mungu alipokuja akawafanya wavuvi wa watu, wakapata samaki, wakapata na promotion, cheo bila interview. Nataka kamba za jana zikatike leo, zimwachie mtu huru aingie kwenye leo. Hama kutoka kwenye jana, hamia kwenye leo kwa jina la Yesu. Ondoka ndani ya jana, hamia ndani ya leo kwa jina la Yesu. Kwa sababu jana sio leo. Kuna jana zimekula akili za watu. Kuna jana zimefanya watu wanatembea, nafsi zimeinama, nyuso zimekunjamana. Kuna jana zimewafanya watu amani imekosekana, furaha imekosekana. Kuna jana zimefanya watu wanaishi wamekata tamaa. Kuna jana zimefanya watu hata nguvu ya ibada hawana, imeliwa na jana. Leo tunakataa jana kwa jina la Yesu. Tunakataa minyororo ya jana na kamba za jana, tuingie ndani ya leo. Jana ya aibu imepita, jana ya maumivu imepita, jana ya dhambi imepita, jana ya mateso imepita katika jina la Yesu. Asante Yesu, jana imepita. Baba, naomba nikutukuze kwa sababu hayo tumeyafanya, na mimi najua umeyafanya, na mimi nakurudishia utukufu katika jina la Yesu. Bwana ametenda.